Rais Magufuli ameyasema hayo Ikulu jijini Dar es Salaam wakati Waziri Mkuu Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa akimpa taarifa ya maafa yaliyotokana na tetemeko la ardhi mkoani Kagera na kuwataka wanasiasa nchini kutotumia maafa hayo kisiasa.
Hii ni mipango ya Mungu. Tetemeko haliletwi na serikali, wala tetemeko haliletwi na CCM. Ni jukumu la sasa hivi sisi kama nchi ni kuhakikisha tunawasaidia wenzetu ambao wamepata matatizo haya. Tusilitumie tetemeko hili kwa njia zingine za kujiimarisha kisiasa. Mtu unakwenda unazungukia we nyumba zilizozunguka, unatoka unatamka huko. Watu wa Kagera wanahitaji misaada, sio maneno.
Aidha, Rais ametoa onyo kwa watu wote wasiokuwa na mapenzi mema wanaotumia maafa hayo ya Kagera kukusanya fedha kutoka kwa watu mbalimbali na kuvitaka vyombo vya dola kuingia kazini na kuwakamata wahusika wote aliowaita matapeli.
Matapeli wapo na wamejipanga kweli. Tunachangia Kagera, tunafanya nini? Kumbe anachangia tumbo lake. Hili ni lazima tuliangalie, na nitoe wito kwa vyombo vya dola, muwafuatilie hawa ambao wamekuwa wanasingizia wanachangia Kagera na nini, wakati wanajichangia wao, washikwe na ikiwezekana wapelekwe kwenye vyombo vya sheria ili wakajibu hizo hoja za kitapeli na wizi wa kuwaibia watu maskini ambao wana shida za kiukweli kweli.
Hali kadhalika, Rais ametoa wito kwa wananchi wa mkoa wa Kagera kutobweteka na kusubiri misaada ya serikali na kuwataka kujipanga kufanya kazi na kwamba serikali itafanya yale yaliyo ndani ya uwezo wake.
Wananchi waambiwe ukweli. Hili tetemeko halikuletwa na serikali. Wote tunasikitika, wote tunalia, na ndio maana hata sisi serikali tunajipanga katika kusaidia. Tutaendelea kuwasaidia, lakini na wao pia wajisaidie. Wasikae wakasubiri tu kwamba ukuta wangu umebomoka hapa, hata kuparudishia hataki, anasubiri nasubiri, kuna hela za serikali zinakuja. Tetemeko limetokea, sio mwisho wa maisha. Waanze kujipanga kwa kufanya kazi.
Akitoa taarifa za maafa hayo yaliyotokana na tetemeko la ardhi Jumamosi ya Septemba 10 majira ya saa 9 alasiri, Waziri Mkuu Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa, mbali na kuwashukuru wahisani wa nchi rafiki waliotoa misaada yao, pia amemweleza Rais mahitaji makubwa kwa ajili ya kuwawezesha wananchi waliokumbwa na maafa kuendelea na maisha yao ya kawaida.
Mahitaji makubwa yanayotakiwa kwa maeneo yale, kubwa zaidi ni vifaa vya ujenzi ili kurudisha miundombinu iliyobomoka katika hali yake ya kawaida. Vitu kama bati, saruji, mbao na misumari ni vitu ambavyo tunavipokea kwa wingi na tutaendelea kuvinunua kwa wingi ili tuweze kuwagawia kila mmoja aweze kurudisha makao yake vizuri. Hii ni pamoja na kurudisha miundombinu ya taasisi za serikali. Vifaa tiba na madawa ambavyo pia tumeendelea pia kuchangiwa na wadau wetu, vyakula na maji tunaendelea kupokea na ndio mahitaji yetu makubwa, kwa sababu wananchi hawana vyakula kabisa. Mavazi na malazi kwa maana ya maturubai, magodoro, shuka na kadhalika ni vifaa ambavyo tunaendelea kuvipokea na tutaendelea kuvinunua ili tuweze kuwakabidhi.
Kabla ya Waziri Mkuu kuzungumza, kaimu balozi wa Tanzania nchini Uganda, Balozi Elibariki Maleko, amemkabidhi Rais kiasi cha dola za Kimarekani 400,000 zilizotolewa na Rais wa Uganda Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni kusaidia maafa hayo, huku Rais wa Kenya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akitoa mabati 4,000, mablanketi 400 na magodoro 100, vyote vikiwa na thamani ya zaidi ya shilingi milioni 115. Kwa mujibu wa taarifa hiyo ya Waziri Mkuu, tetemeko hilo limesababisha vifo vya watu 17 na majeruhi 440, Huku zaidi ya nyumba 480 zikibomolewa kabisa, ambapo nyumba 14,080 zikipata nyufa na wananchi zaidi ya 100,000 wakihitaji msaada.